Kama mwenyekiti wa waigizaji taasisi ya Masuta, ninawajibika kushiriki shughuli mbalimbali za wasanii ili kuwasaidia na kuwaendeleza.
Karibu. Sema amina. 50,000.
Huo ndo wajibu wangu katika kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, hasa ikiwemo serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr.
Eh? Hata kama wewe keshi wewe nini utatoa 50, nyosha mkono. Amen. Jamani, makofi kwa mama hapa.
Samia.
Nisikie vigelegele jamani kwa mama.
Tunafanya haya mafanikio makubwa yanaendelezwa na serikali
Haleluya. Hata kama mtu ana keshi ya kutoa chochote, leo akikuja leo anasema 50 nitamchangia dada yangu.
ya Rais Samia. Kwa hiyo wasanii wote tushikamane, tuongee lugha moja.
Wapo wengine hapa mnatoa pesa kama binti yetu hapa, una begi la kitu chochote, jambo la kufanya ni begi ya kwenda kuzaa au yote makubwa katika hiyo kazi.
Wasanii tunakuwa na mafarakano, lakini mimi nawaambia wasanii tuongee lugha moja kuyafikia malengo yetu ndani ya nchi yetu. Nchi yetu ni nzuri sana, tuache kubaguana wasanii, tuache kujiona huyo mkubwa na huyo mdogo, wote tuongee lugha moja.
Unasema 50,000, nyosha mkono wako. Wengine kwa hapo vikundi vya watu 10, kuchangia 50,000 ni kitu si.
Msanii ni msanii tu, hakuna msanii bora na msanii fake, hakuna.
Maana kama mko waimbaji 20, ina maana kila mtu 2,500.
Kwa hiyo tuache watu kujiinua. Mimi kama mwenyekiti wa waigizaji taasisi ya Masuta nitaendelea kuwapa ushirikiano mahali popote, kama ulivyoona tumeshiriki vita ukatili nchi nzima, kwa sababu watoto wanateseka, wanawake wanateseka, na wapo wanaume pia wanateseka na wake zao ndani.
Unaleta kila mtu milioni 2. Haya, mwingine anasema 50. Haya, unasema unaita utachangia 30,000, nyosha mkono.
Kwa hiyo lazima kupeana elimu mara kwa mara.
30,000.
Ukatili umeenea mpaka nchi zingine zinatushangaa sasa Tanzania, kwa nini kila siku watoto wanauliwa?
Na ni kweli nashukuru askofu wangu, nimeongea sio jamani, 200,000.
Kwa nini kila siku mahusiano mtu na watoto wake anabaka mtoto wake? Jambo hili si jambo jema.
Jina langu naitwa Bishop John Saidi Bagenyeka, mchungaji kiongozi wa Kanisa la Maisha ya Ushindi la makao makuu hapa Ubungo External. Leo hii tulikuwa tuna tukio kubwa, actually tukio lenyewe bado linaendelea la live recording, kurekodi mubashara kwa mkanda wa video wa binti yetu Wina. Kwa kweli Wina amepita matarajio yetu, amefanya kuliko tulivyotarajia, imeenda vizuri sana na iliambatana pia na changizo ndogo kwa ajili ya kusupport hiyo live recording, kumsupport huyu msanii Wina. Na mgeni rasmi alikuwa ni David Msuya, ambaye ni mwenyekiti wa mtandao wa wanamuziki wa Injili Tanzania. Kwa hiyo ameongea mambo mengi. Ya kwanza ametoa sapoti kubwa ya karibu 1,500,000 na aliambatana na wasanii wa Bongo Movie. Walikuwepo wasanii mbalimbali ambao tumekuwa tukiwaona Star Times, tukiwaona DSTV, tukiwaona Azam, walikuwepo hapa leo na wao kwa pamoja wametupa sapoti kubwa karibu la shilingi 500,000. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba imeenda vizuri. Ameasa mambo mengi mgeni rasmi, mojawapo ikiwa ni kukemea ukatili kwa watoto, ukatili kwa wanawake na watu mbalimbali, watu wasiojiweza. Kwa hiyo amekemea jambo hilo. Tunamshukuru Mungu kwamba hapa ni kanisani, ni mafundisho ambayo tunafundisha kila mara, kuwafundisha watu waishi katika maisha, tabia njema, maadili, kumcha Mungu na kuishi kwa upendo na jamii wanazoishi nao. Kwa hiyo mausia yake yalikuwa ni mausia ambayo yalilenga hasa mahala sahihi katika kutusaidia kuifanya jamii yetu iwe ya raia wanaotii sheria bila shuruti. Lakini kubwa lingine ambalo nilizungumzia ni kuwakumbusha wasanii msaada wa serikali au moyo wa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ametoa shilingi bilioni 2 kusapoti wasanii hapa Tanzania, na kwamba wanaweza wakazipata hizo kwa kuomba mikopo kupitia BASATA na kupitia mabenki. Kwa hiyo amewakumbusha hilo kwamba serikali ina nia njema ya kuwainua wasanii Tanzania. Kwa hiyo amewakumbusha pia kujiunga BASATA, watu kusajili kazi zao, kuwa pia wanachama wa BASATA, kwenda kujisajili kule ili wapate kujulikana na ili kwamba waweze kufaidika na fursa mbalimbali zinazokuwepo, lakini pia kufaidika pia na ulinzi wa kazi zao, hatimiliki ya kazi zao. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri.
Majina naitwa Princess Wina Daniel, nimeokoka, nampenda Yesu, yeye ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nasali kanisa la Maisha ya Ushindi Ubungo External, chini ya Askofu Dr. Bishop John Said Bagenyeka. Nashukuru Mungu kwa kunipa kibali siku hii ya leo kutoa wimbo zangu mbili za live recording. Nimefanikiwa, ilikuwa siku yangu na mara yangu ya kwanza kurekodi. Namshukuru Mungu nimefanikiwa, na pia naamini huu sio mwisho. Naamini Mungu anazidi kuniinua kwa viwango vya juu na vikubwa. Namshukuru pia mgeni rasmi David Msuya kwa kuja, kwa kutoa mchango wake mkubwa sana. Nawashukuru sana sana sana. Ningependa kuwashukuru pia wote kwa ujumla mlioni support, mlionitia moyo. Safari haikukuwa rahisi kwa kweli. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wote. Kwa kweli Mungu awabariki, awatunze, awainue pale mlipotoa, awabariki mara saba na azidishe mara saba. Katika jina la Yesu nashukuru wote. Amen. Ningependa kuwatia moyo Wale ambao wanatamani kufanya vitu vikubwa especially vya kimungu kwenye mtandao huu wa kumsifu na kuabudu Mungu, ningependa kumwalika kila mmoja asiwe na moyo wa kukata tamaa kiwepesi, bali amwamini Mungu kwa kila jambo. Na kumwamini Mungu inatokana na kusoma neno, kuomba, kufunga. Ukifanya vitu hivi vitatu, hakika utaona wema wa Bwana na Mungu lazima akufunulie mlango usio kwa kawaida.